Kila familia, bila kujali ni familia ya ukoo gani, kabila gani au taifa gani, ndani ya kila familia huwa mnakuwemo na mtu ambaye anaitwa fursa ama mtu teule, wengine wanasema malango. Huyu ni mtu wa aina gani? Huyu ni mtu ambaye kwenye familia utakuta anasifiwa, ni mtu mwenye kuwaza vizuri, ama anaweza akawe mtu mwenye kuongea vizuri au mtu mwenye kipato ama uwezo. Changamoto inatokea, yawezekana wewe kwenye familia yenu ni mtu ambaye Mungu amekuweka kuwa mtu teule kwenye jambo fulani. Jambo la msingi ni kwamba unatakiwa uelewe kwenye familia yenu wewe umebeba jambo fulani la kutegemewa kwenye familia. Ukijua hivyo, hauna haja ya kucomplain sana pale ambapo walio wengi kutoka kwenye familia yako ama marafiki wanakufikia kuhitaji msaada wako. Huu msaada unaweza ukawa wa kifikra, mawazo. Walio wengi wanakuuliza vitu vingi. Ama msaada huo unaweza ukawa pia wa kifedha. Walio wengi wanakuja kwako kuhitaji msaada wako wa kifedha. Ukijua hivyo, elewa kwamba yawezekana wewe ni mmoja kati ya wale watu wanaotegemewa kwenye familia. Wewe ni fursa kwenye familia yenu, aidha wewe ni mlango kwenye familia yenu, aidha wewe ni mteule kwenye familia yenu. Tatizo linatokea mtu asipojielewa kama yeye ni mteule kwenye familia yao, ndio pale unakuta ana complain sana. Wana ndugu wanapompigia simu kuhitaji msaada wake ama wa fedha yawezekana, ama wa mawazo, mtu anakuwa na complain, mbona mimi tu, wananipigia mimi tu, wananiomba mimi tu, wananiuliza mimi tu. Hapana, yawezekana wewe ni mlango, yawezekana wewe ndiye mtu teule kwenye familia yenu. Usicomplain sana unapoona watu wanakuhitaji na wanahitaji msaada wako, maanake wewe ni mtu muhimu kwenye familia yenu. La msingi ni kushukuru Mungu na utekeleze sasa wajibu na jukumu lako ambalo Mungu alikupa ili ufanye kwa ajili ya familia yenu. Mungu akubariki sana. Tukutane wakati ujao. Ni mimi Mackems Swedi na hii ni DC Connect TV, The Man Shapers.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.